What's good, my people? It's your girl Anna Donald. So I'm here to info you kuhusu hiki kitu ambacho labda pengine hukijui kuhusiana na WhatsApp app. Sasa WhatsApp app imerahisisha zaidi mambo yake, yani inazidi kuturahisishia, imekuwa ikiturahisishia mawasiliano, lakini pia sasa hivi inaturahisishia kitu kingine tena. So inafanya poa sana. Kitu gani hicho kimerahisisha? Ni pamoja na hili swala la wewe mwenyewe unaweza ukajitumia files, ujumbe, unaweza ukatuma nyimbo, ukatuma picha, ukatuma video, ukatuma link. Hii yote ni kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu au kuhifadhi vitu vyako muhimu. Ukatuma notes pia, mambo mengine kama hayo. Sasa labda ulikuwa ukiwa unahitaji kutunza kitu, lazima umwambie rafiki yako na kutumia kitu changu hapo ili iwe rahisi baadaye kukitumia tena au kukukumbusha baadaye, au kama utakihitaji then unakuwa unakifuata kwenye sehemu ambayo ulimtumia mwenzio, yani unaenda kwenye chat za rafiki yako then unaitafuta hiyo kitu ili uendelee kutumia baadaye. So sasa hivi WhatsApp imerahisisha hiyo baada ya kuleta system mpya ya kuweza kujitumia mwenyewe text au kujitumia mwenyewe files na mambo mengine kama hayo. Hii yote ni kwa ajili ya kurahisisha njia rahisi ya kuhifadhi vitu vyako na kuhakiki vitu vyako muhimu. So if kama unataka kuweka kumbukumbu zako za muhimu, wewe jitumie tu, hakikisha umeupdate WhatsApp yako, then unaweza ukatumia hiyo system, unaweza ukaikuta huko ukisha update WhatsApp yako. Usipo update then hiyo system hutoikuta kwa sababu hiyo ipo kwa ajili ya wale tu ambao wame update. So update your WhatsApp sasa hivi ili uweze kupata huduma kama hiyo. WhatsApp ipo kwa ajili ya kurahisisha mambo na imerahisisha kama hivyo. So girl Anna Donald, baadaye.